Hello, habari. Karibu tena katika kipindi changu cha afya, na kama kawaida tutazungumzia changamoto ya maumivu ya viungo. Nimekuwa nikitumia muda mwingi sana na miaka mingi sana kuweza kuhakikisha ya kwamba nawasaidia watu wengi kutatua changamoto za maumivu ya viungo. Sasa ni kawaida na nimezoea kukutana na watu wenye umri wa miaka 40 kuendelea sasa, ingawa kuna ambao wana miaka 35 na kuendelea ambao nakutana nao wana changamoto za maumivu ya viungo. Katika umri huo unakuta hapo nyuma walifanya kazi ngumu sana, au kazi za kukaa sana, au kazi za kuinama sana. Kwa hiyo unajikuta automatically viungo vinaanza kusumbua. Wengine ni wana michezo pia, unakuta pia viungo vinaanza kusumbua. Wengine ni wana mazoezi, viungo vinaanza kusumbua. Kutokana na nini? Kutokana na mikao waliokuwa wanakaa, lishe mbovu ambayo haiko include au haiko retain vile virutubisho ambavyo vinahitajika ndani ya mwili. Lakini pia umri unavyozidi kwenda, hata kile kiwango cha calcium mwilini huwa kinapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia mtu mwenye uzito mkubwa naye anajikuta kuwepo katika watu ambao wanasumbuliwa na changamoto za maumivu ya viungo. Sasa ili kuweza kutatua changamoto hiyo, cha kwanza inabidi ujue lifestyle gani ambayo imekupelekea tatizo hilo. Lazima uibadilishe, kama ni mlo, kama ni mazoezi magumu sana, kama ni kazi ambayo unafanya, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo hilo nitashauri zaidi endapo utanipigia simu. Lakini pia ili kuweza kutatua changamoto hizi, wengi wamekuwa wakitumia sindano, vidonge vya kupunguza maumivu, massage na mazoezi ya physiotherapy bila kuweza kupata suluhisho la kudumu. Ukweli ni kwamba ili kuweza kutatua changamoto hizi unahitaji kupata tiba lishe maalum ambayo itakuwa na uwezo wa kutatua changamoto hizo kiasili kabisa bila kuongezea kemikali. Sasa kwa kuwa nimeweza kuwasaidia watu wengi sana, hata wewe naweza nikakusaidia na ukakaa sawa. Hebu tupigie simu kupitia namba hizo hapo kwenye skrini tuweze kukusaidia namna gani ya kuweza kutatua changamoto zako za maumivu ya mgongo, kiuno pamoja na magoti, kwa sababu endapo utakaa nalo kwa muda mrefu utajikuta ukipata ulemavu wa kudumu, utajikuta ukipata saratani ya mifupa, utajikuta ukishindwa kufanya majukumu yako ya kawaida tu. Asante na karibu tena katika kipindi chetu cha afya.